Mi nikamwacha hapo hivyo na hao watoto na nikateremka nikaenda mkutano. Sasa nilipokuwa narudi, niko ng'ambo hapo hivyo nateremka kwa mtoni, nikaona tena mtoto wa huyo tu shemeji yangu, sasa msichana anakuja mbio. Sasa vile alikuwa anakuja mbio, sasa mimi najiuliza na mama mwenye nilikuwa na yeye tunajiuliza, na mtoto mwenye anakimbia hivi, yani anakimbia, yani kuna shida gani? Sasa mtoto vile alinifikia na akaniambia, akaniita, "Mam, mam, kimbia. He, Triana amekufa." Mimi nikamuuliza, "Triana amekufa?" Na akasema, nikamuuliza, "Triana mwenyewe ako wapi?" Ati ako nyumbani. Ati we kimbia. Mimi nilijipea nguvu, nilijikaza, nikakuja kweli. Nilifika hapa nje na nikakuta mtoto wangu ako hapo nje amelala, na ni kweli amekufa. Sasa ndio naanza kuuliza watoto, sasa mtoto mwenyewe amekufa aje? Sasa mtoto wangu sasa Eugene mwenye aliniambia mimi vile nilikuwa natoka shule, je, akakuja akaniambia mtoto wenu ako kwa mtoni, enda uone mtoto wenu ako kwa mtoni na amekufa. Mtoto wangu alikuja akaingia kwa nyumba akabadilisha uniform na akateremka kwa mtoni. Mtoto anateremka kwa mtoni kweli alipata mtoto, ni kichwa ilikuwa kwa maji, miguu ilikuwa juu. Mtoto akatoa mtoto kwa maji akamweka pale. Mtoto akashika mtoto tumbo, akaona mtoto hapumui.
Sijakuwa, lakini nilipokea habari jana jioni mwendo wa saa 11:30 hapo hivyo, na nikapata habari kwamba mtoto amepatikana amekufa. Mtoto si ati alikuwa mgonjwa, lakini alipatikana amekufa. Kuna mtoni iko hapa, kamtoni kako hapa hivi. So mtoto alipatikana amekufia pale, na wakati ako pale mama yake hakukua, mama yake alikuwa ameenda ushirika ya kanisa. Then kuna mtoto ako hapa, niko na kijana like wa 7 years, yeye alikuwa ako shule. So watu wenye walikuwa ni hii rika ndio walikuwa hivyo, hata huyo alikuweko, alikuwa hivyo. Then huyo wenye alikuja akaambiwa sasa na hao wadogo na wale wa mtoto brother yangu hapo kwamba huyu mtoto anaitwa TM, huyu marehemu ako kwa maji. So huyu kijana alienda akafika pale akapata mtoto amefanya nini? Ako pale. Sasa mmoja sasa hawezi jua kama mtu amekufa ama nini. Akamtoa pale kwa maji, akamweka nje. Kisha mweka nje, akamfanya nini? Akaona hata amki tena, akabeba. Na akambeba akamleta paka hadi hapa kwa boma. Akifika hivi ndio sasa hawa nao wakawa kama amemweka hapa nje, ndio hawa nao wakawa wamefika. Na kile nilisikia like kuna watoto wengine sio walikuwa pale ng'ambo, maybe alikuwa anataka kuwafuata ndio akaanguka pale kwa maji. So hivyo ndio mtoto alipatikana pale ameaga.
So nilipokuja moja kwa nikapata watu wengine wako kwa hii shamba mpaka kwa mto huko chini, wengine wako kwa boma hapa. So nikasema ako wapi? Akasema mtoto tayari ule mwingine amembeba mdogo, amemleta ako hapo nje. Nilipofika hapa nikapata tayari mtoto washamuingisha kwa nyumba, ako kwa hii kiti ambaye iko hapa. Nikauliza nini imefanyika? Akasema mimi nilipotoka kanisani nikija nimepata mtoto amelazwa nje na mtoto amekufa. Sasa sijui pastor nini imetendeka, sijui alianguka kwa maji, sijui kuliendaje. Sasa pastor, kenye nilifanya niliambia mama, jipe moyo, nataka nikuombee kwa sababu sasa imetokea. Mimi ndio mmoja ambaye nilikuwa nao pamoja, wakitoa hapa wakipeleka kule wapi, kule mochari, sababu niliwaombea wakasema, pastor, tutaenda na wewe moja kwa moja ili tuweze kufika, ili nihakikisha kwamba kama kanisa mtoto amewekwa katika nyumba ya wafu.
Sijakuwa, lakini nilipokea habari jana jioni mwendo wa saa 11:30 hapo hivyo, na nikapata habari kwamba mtoto amepatikana amekufa. Mtoto si ati alikuwa mgonjwa, lakini alipatikana amekufa. Kuna mtoni iko hapa, kamtoni kako hapa hivi. So mtoto alipatikana amekufia pale, Na wakati ako pale mamake hakukua, mamake alikuwa ameenda ushirika ya kanisa. Then kuna mtoto ako hapa, niko na kijana like wa 7 years, yeye alikuwa ako shule. So watu wenye walikuwa ni hii rika ndio walikuwa hivyo, hata huyo alikuweko, alikuwa hivi. Then huyo wenye alikuja akaambiwa sasa na hao wadogo na wale watoto brother yangu hapo kwamba huyu mtoto anaitwa TM, huyu marehemu ako kwa maji. So huyu kijana alienda akafika pale akapata mtoto amefanya nini? Ako pale. Sasa mmoja sasa hawezi jua kama mtu amekufa ama nini. Akamtoa pale kwa maji akamweka nje. Kisha mweka nje akamfanya nini? Akaona hata amki tena, akabeba. Na akambeba akamleta paka hadi hapa kwa boma. Akifika hivi ndio sasa hawa nao wakawa kama amemweka hapa nje, ndio hawa nao wakawa wamefika. Na kile nilisikia like kuna watoto wengine sio walikuwa pale ng'ambo, maybe alikuwa anataka kuwafuata ndio akaanguka pale kwa maji. So hivyo ndio mtoto alipatikana pale ameaga.